Sasa bila kupoteza muda naita kwaya ya kitaifa, ya kimataifa ije hapa.
Yes, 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 hallelujah. Yes, yes, yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, yes, yes. Yes.
Piga makofi kwa kwaya. Haya. Asante sana kwa kwaya ya kitaifa. Mmeimba vizuri sana. Makofi tena kwa ajili yao. Nimetamani hata mngekuwa na nyimbo mbili, lakini mna mmoja tu. Muda si mrefu tutakuwa Kanani kimataifa. Tunao watu ambao watakuja katika miezi ijayo. Tuna kanisa Kanani UK, kina Stella Mtenga, kina nani huko, kina Batingolo na wengineo, kina Lilian Nyota. Tunao Kanani kule Canada, kina Desile Gubero, Maarifa na watu wengine. Tunao Kanani huko Australia, kuna watu chungu mzima, kina Jackie, akina David, wako chungu mzima kule Australia. Tunayo Kanani Amerika chungu mzima, akina Onesforo yuko Buffalo, wako akina Chance, wako akina Emmanuel, wako akina, tuna majimbo state mbalimbali. Wote wanafuatilia vipindi hivi, wamefurahi kwa ajili ya semina. Hebu piga makofi kwa ajili yao. Nilipoamka asubuhi, niliamka na habari njema ambazo zilinifurahisha sana na kunitia moyo. Yuko baba mmoja kutoka Uingereza anaitwa Batingoro. Yeye amesikia kilio cha mchungaji kinachohusu mixer, video mixer. Video mixer wanasema wanapata sauti nzuri, lakini image inakuwa imechafuka sana. Na nilikuwa nazungumza hilo tena na yeye akasema, akanitumia aina ya mixer ambazo tunahitaji. Na njoo nishikie hapa varavara. Aina ya mixer tunayohitaji. Mtu wa kamera aje hapa pia, kama kwenye YouTube unaona hakuna mwenye YouTube hata mmoja huko. Aha, hii ndio wewe shika mic. Nani anafungua YouTube unaona? Wewe hapo ni hapo kwenye screen yako uone? Unaona? Hii video mixer hii ni inaweza kaenda mpaka milioni 8 au 10 au chini ya hapo kidogo, kutegemea wapi unanunua. Hii ndio video mixer tunayoitaka. Sasa huyu bwana Batingoro akaamka asubuhi, amenifurahisha, amesema inawezekana kabisa, tunahitaji picha kutoka, kwa sababu sisi ni wana Kanani, tunahitaji picha nzuri. Kwa hiyo lazima tuchangie wana Kanani wote tupate mixer hii kutoka huko Ulaya katika jina la Yesu. Kwa hiyo yeye akaanza mchango na kuanza mchango wa kuchangia mixer hii tuipate, ili image iwafikie vizuri kule Ulaya, Amerika, Asia, iwe ni Canada ama Mashariki ya Kati, waone picha vizuri zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana wanamitandao kwa kuona na kufanyia kazi. Naamini katika muda mfupi watakuwa wameichangia mixer hii na kuileta. Yeyote ambaye atasukumwa afanye hivyo kwa mixer hii ili tuweze kuwa na image nzuri kule mnapotutazama kwenye TV za huko Ulaya. Milioni 8 mpaka milioni 10 unaweza kupata hii mixer. Mbariki. Hii ni habari njema. Msikilize. Msikilize kidogo.
Anavyojaribu kukupa kile ambacho amekuwa na uchungu nacho.
Tumika sana kabisa.
Aha.
Baba Askofu, jambo jambo jambo, naamini kwamba ni uko mzima. Nimefuata programu za jana. Jana nimesikia umetumika sana kabisa mpaka sauti inakwama, sauti kabisa inabadilika, sio sauti yako, nimesikia kabisa. Umeongea sana, umeongea sana, sauti inafika mwisho. Ila ikiwa ni kipaji chako na ni nyota yako, lazima upambane nacho, lazima upambane nacho katika jina la Yesu Kristo. Na tunabarikiwa sana tena na zaidi, tunabarikiwa na semina, vipindi vyote vya semina vyenye kupitika, tunabarikiwa sana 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 sana. Lakini Kanani tuna tatizo moja tu, tuna tatizo moja ambayo inatusumbua na ni tatizo ya image ya TV. Image ya TV ni mbovu sana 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 tena zaidi. Kwa hiyo neno ni nzuri, Kanani muna neno la kweli na kufikisha watu mbinguni, lakini watu wakiangalia kwenye TV image ni mbovu sana. Na ni muda mrefu uko naongea kwa ajili ya video mixer, na nilijaribu kuangalia angalia online kama tunaweza tukapata moja ambayo inaweza kutusaidia kwa kuboresha image ya video, na ndio maana nimekutumia hizo picha. Utajaribu kuziangalia, alafu mtatueleza ya wapi yenye kufaa na kwa hizo image ambazo nimetuma hapo, na kama kuna moja ambayo ni bora zaidi, basi mtatuambia, na kama zile ambazo wamezoea kutumikisha huko haipo hapo.
Amen. Unamsikia? Kwa ufupi tu amefurahia na ametoa video hizo na tumechagua. Kwa hiyo kule wa Ulaya wataichangia mixer hii mpaka waipate. Makofi kwa ajili yao. Lakini nimepokea habari nyingine nzuri. Wakati tunazungumza hapa jana, tulizungumza kuhusu kupanua jengo hili, kwamba lazima tulipanue ili kwa maana sisi watu wamekaa juani huko nje bako kwa maelfu yao. Sasa tunahitaji kupanua hapa. Huyu mmoja akaiona hiyo, akasema mimi nimefurahi, waambie wana Kanani tutapanua, lakini tutajenga mpaka vituo vya watoto yatima hapo. Tutajenga majengo ya kusaidia akina mama wajane na wengine ambao ni wapendwa, ili waweze kusaidika, wafaidike kiroho na kimwili. Piga makofi tena mbele za Bwana. Haya, huyu naye msikilize, anaitwa Jack, yuko Australia.
Tutapanua, ni kweli mchungaji, tutapanua hapo alafu tutajenga.
Ngoja kidogo. Haya,
Tutapanua, ni kweli mchungaji, tutapanua hapo alafu tutajenga hata nyumba ya kulinda watoto yatima. Tutajenga, tutajenga kweli, tutajenga. Sawa, asante, nashukuru sana.
makofi na vigelegele. Kwa hiyo tunapokuwa hapa tunakuwa kimataifa, tunasikika worldwide, duniani kote. Kule tuna wana Kanani pia ambao wakisikia tunahitaji kupanua, wanafili uchungu kama tunaofili sisi. Kwa hiyo tunapoachana hapa baadaye lazima tuanze na utoaji wa kupanua jengo hili. Sisi tuanze, wale wakija nao wakute tumefika mahali fulani. Ni kubomoa tu hapa, tukaweka nguzo, tukaenda huko, tukalipa kiwanja kile pale kilichopo. Tukisha kilipa vyoo, kisima cha kubatizia vinasogea huko, alafu kumbi unaenda huko. Mwezi wa 12 patakuwa patoshi kabisa hapa. Wako wachungaji wameamua kwenda kufanya kazi, hawatakuja tena na ice, watakuja na mabasi, maraksha, makosta. Wako hata hii madhabahu haitatosha. Wako watu watakuja na kwaya, kama kwaya Moshi hatujaiona hapa, Iringa hatujaiona hapa.
Watakuja. Baba Askofu wa Moshi ananiambia nitakwenda kuchapa kazi, nitakuja na kwaya ya kutosha. Sasa askofu wetu wa Moshi, lazima Moshi yote uisambaratishe. Fungua vituo kila mahali, unanipa taarifa. Dodoma wapi? Kazi kubwa iliyofanyika kwenye semina hii, watu wamejifunza, watu wameelewa, watu wako tayari kwenda kumshambulia shetani. Uko tayari? Uko tayari? Hebu mshike mkono jirani yako muulize, uko tayari? Kilichofanyika kwenye semina hii ni cha kushangaza. Amen. Watu wanabatizwa, watu wameokolewa, watu wamepona, hawana hata mfano. Huko nje kila mtu kabarikiwa, huko Ulaya, sehemu zingine huko. Na kubwa zaidi, tumeongeza vituo vingine 15 katika jina la Yesu. Tuketi. Tumepata maaskofu wa mikoa miwili. Tunaye askofu wa Kibaha anaitwa Marwa Joseph, tafadhali njoo mbele. Marwa. Aha, yuko tayari mbele. Sogea hapa. Tunaye askofu wa Mbeya anaitwa Petro, sogea mbele. Aha. Huyu ni askofu wetu wa Mbeya, huyu ni wa Kibaha. Kanani hiyo Kibaha, Kanani hiyo Mbeya, Kanani hiyo vijijini, Kanani hiyo Zanzibar. Maziku, kile kiwanja tutapata hatupati kule Zanzibar. Iko wapi Maziku? Hebu njoo mbele hapa. Tunataka Zanzibar, Kanani hiyo Zanzibar. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Amen. Aha, kile kiwanja kipo, hakina shida yote. Wewe mbona hujamwekea mic, unamwekea kama unaogopa? Hakina shida yote.
Hakina shida.
Makofi na vigelegele. Kwa hiyo tukirudi Dar es Salaam tunakwenda Zanzibar kusekua kile kiwanja. Makofi kwa ajili ya mtumishi wetu. Asante sana. Tumefungua vituo vifuatavyo. Tuna kituo ambacho kitakuwepo, ambacho kilikuwepo. Tuna kituo cha Lindi, ameni cha Mtwara, Masasi. Mchungaji wake njoo mbele hapa. Mtu mwanafunzi aliyetoka Lindi yuko wapi? Lindi anaitwa nani? Masasi. Azia njoo, Azia mbele. Anastasia. Ni Tanzania hii. Aya, usubiri kidogo. Unamwona huyu ametoka Masasi. Mchungaji yule pale.
Kutoka kumtoa Masasi mpaka kufika hapa ni neema ya Bwana. Njoo Kilindi, Tanga. Njoo na mtu wako, anaitwa nani? Anaitwa nani? Kutoka Kilindi. Anaitwa nani? Jeremia. Jeremia. Haya, Kilindi hiyo. Amepata kitu, hao wote wanaenda kuwasha moto. Ete mic hapa. Mnaenda kuwasha Masasi.
Tunaenda kuwasha Masasi bila wasiwasi.
Makofi na vigelegele. Unaenda kuwasha kule Kilindi.
Nimepikwa, nimepikika hapa, nikienda Kilindi ni hatari.
Haya. Hebu sikiliza. Njoo kutoka Tabora. Tabora. Haya, njoo kutoka Tabora wengine. Wako wapi wale? Anaitwa nani yule bwana? Anaitwa Msafiri, yuko wapi? Msafiri, njoo na mke wako. Njoo na mke wako. Piga makofi usichoke. Piga makofi usichoke. Karibu sana. Njoo hapa, njoo hapa, mshike mkono. Tulikuwa tunaonana kwa YouTube. Ubarikiwe sana. Ndio wewe Msafiri? Nimefurahi sana kukuona. Karibu sana.
Asante.
Mama njoo hapa tafadhali. Huyu tulikuwa tunawasiliana sana kwa YouTube. Karibu sana. Mbarikiwe na Bwana. Mmefika lini? Juzi. Wako hapa wanasikia maneno ya Bwana. Na Msafiri aliniona kwa YouTube Tabora akiwa kwenye kazi zake, ni mfanyakazi wa serikali. Akasema baba nataka, ananifuatilia kweli. Akanipigia simu nikamwelekeza kanisa letu liliko pale, wapi pale? Uledi. Akaenda pale akachapa kazi na barabara, akanunua generator, akafanya kazi ya kipekee. Hatimaye akasema safari hii na mimi lazima nije tuonane na Bishop Robert uso kwa macho. Karibu sana. Hii ndio Kanani. Na wewe naamua ni Kanani Tabora.
Asante askofu.
Kwa kuwa umekuja hivi, mimi nitakuja pia.
Asante. Amina.
Askofu wangu yuko pale, ninaenda mkandae na kuja Tabora kuwasha. Asante sana. Haleluya. Sasa tuketi tena wote hivi. Tuketi. Makofi wanapoketi. Nyinyi subirini. Subirini hapo. Hebu njoo watu kutoka Moshi wote njooni mbele hapa na askofu wenu. Moshi, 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 Moshi chap chapu. Moshi, Moshi, Moshi chap chapu. Moshi, Moshi chap chapu. Mje hapa, mje hapa, mje hapa. Mje hapa, mkae hapa. Kutoka Moshi chap chapu. Mwe hapa. Kutoka Moshi, kutoka Moshi. Sogea, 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 sogea. Sogea, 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 sogea. Haya. Umechoka kupiga makofi au unaona wivu? Amen. Asante sana. Hii ni kutoka Moshi. Wamekuja watu karibu 20. Wakitoka hapa mwakani mwezi wa 12 nafikiri watakuja na costa mbili. Ete Mike. Utakuja na costa ngapi bwana?
Kosta mbili, kosta mbili na gari ndogo.
Makofi na vigelegele. Aha, mmejifunza mtaenda kuwasha
Ndio, yani mwakani, yani mwezi wa 12 hapa tutakuja na kosta 2.
Haleluya. Mnaenda kuwasha?
Ndio, tunaenda kuwasha moto. Kanaani moto.
Moto. Mnaenda kuwasha?
Ndio, mafunzo niliyojifunza hapa nitaenda kuwasha moto mkali zaidi.
Haleluya. Utaenda kuwasha?
Ndio, tunaenda kuwasha moto kabisa, tutaifanya kazi ya Mungu.
Unaenda kuwasha?
Haleluya, naenda kufanya kazi ya Bwana kwa nguvu zote katika jina la Yesu.
Unaenda kuwasha?
Naenda kuwasha katika jina la Yesu.
Amen. Unaenda kuwasha?
Naenda kuwasha moto na ubiri injili ya Bwana.
Haleluya. Unaenda kuwasha?
Amina, naenda kuwasha katika jina la Yesu.
Haleluya. Unaenda kuwasha?
Na Mungu ametubariki, projekta tunazo, sinema kama kawaida.
Haleluya. Unaenda kuwasha?
Nina hasira na moto wa Roho Bwana, naenda kuwasha moto kuliko kawaida.
Unaenda kuwasha?
Kama alivyosema baba, tunaenda kuwasha moto kama ilivyo kawaida.
Amina. Unaenda kuwasha?
Tutauwasha moto wa Kanaani kama kawaida.
Haleluya. Unaenda kuwasha?
Naenda kuwasha moto kama nilipojifunza.
Piga makofi na vigelegele. Tuketi, tuketi, tuketi. Tuketi, tuketi. Njoo Dar es Salaam. Njoo Dar es Salaam. Fanya haraka Dar es Salaam, Dar es Salaam, fanya haraka. Njoo Dar es Salaam, fanya haraka. Endelea kupiga makofi mbele za Bwana. Piga makofi mbele za Bwana. Njoo Dar es Salaam, fanya haraka. Kimbia, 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 kimbia. Moto, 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 moto unawaka. Aha. Dar es Salaam, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Piga, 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 piga makofi hayo. Asante, asante, asante sana. Haleluya. Unaona mwanzoni walikuja wachache, ile safari ya kwanza wameongezeka. Amen. Wameongezeka. Nafikiri mwakani watakuja na basi la anasema basi kubwa na Costa. Na hata si ajabu tukaja na mabasi mawili tena hapa. Makubwa kabisa. Piga makofi kwa ajili ya watu hawa. Msafara huu uliongozwa na Mr. Mombe, njoo hapa. Ndio alikuwa anapambana huyu mpaka umefika salama mahali hapa. Bwana akubariki, uchukue baraka zote katika jina la Yesu. Tuketi watumishi wa Bwana, twende tuketi, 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 tuketi karibu hapo. Dodoma njoo Dodoma. Dodoma njoo Dodoma. Fanya haraka Dodoma, fanya haraka Dodoma. Fanya haraka Dodoma. Dodoma hiyo. Safari wameongezeka. Mnaenda kuwasha? Mnaenda kuwasha?
Tunaenda kuwasha.
Mnaenda kuwasha?
Naenda kuwasha moto.
Mnaenda kuwasha?
Naenda kuwasha moto.
Mnaenda kuwasha?
Naenda kuwasha moto.
Mnaenda kuwasha?
Naenda kuwasha moto mwezi wa 12 tutaongezeka.
Haleluya. Mnawasha?
Nitawasha.
Hebu utakuja na costa ngapi? Na gari ngapi?
Tutakuja na costa moja na gari ndogo.
Yule bwana yuko wapi wa kitu gani? Anaitwa nani yule? Amos yuko wapi?
Amos na mke wake. Mchungaji wa Dodoma Ndachi.
Ndachi yuko wapi? Andrea na Amos Ndachi yuko wapi? Afikiri atakuwa kwenye mandazi. Tuketi, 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 tuketi. Makofi mbele za Bwana. Njoo Singida, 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 ruka mbele Singida. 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 Singida njoo mbele Singida. Singida njoo mbele Singida. Singida njoo mbele. Singida.
Singida. Singida, Singida. Singida, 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 Singida. Amen. Singida hiyo. Jamani, makofi na vigelegele. Mnaenda kuwasha?
Ndio.
Unaenda kuwasha?
Ndio.
Unaenda kuwasha?
Lazima uwake.
Unakuja na watu wangapi safari ijayo?
Zaidi ya watu 20.
Makofi na vigelegele. Tuketi. Tuketi, tuketi. Mwanza. Mwanza wapo hapa Mwanza? Haleluya. Mwanza. Mwanza hiyo. Mwanza hiyo. Mwanza hiyo. Mwanza hiyo. Njoo, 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 njoo Mwanza. Mwanza, sogea huku upande huku Mwanza. Mwanza, njoo, njoo, njoo Mwanza. Mwanza, njoo, njoo, njoo Mwanza. Sogea hivi. Sogea hivi. Haya. Piga makofi zaidi Mwanza hiyo. Wote mnaotoka Mwanza mje, mje, mje hapa mbele. Haya, kazi Ndio mchoko kuna kule. Piga makofi kwa ajili ya Mwanza. Mnaenda kuwasha?
Kuwasha.
Mnaenda kuwasha? Mnaenda kuwasha?
Tunaenda kuwasha moto Mwanza.
Utakuja na watu wangapi safari ijayo?
Na watu 25.
25. Unaenda kuwasha?
Ndio, tunaenda kuwasha.
Amen. Unaenda kuwasha?
Tunaenda kuwasha moto unawaka.
Unaenda kuwasha?
Ndio, tunaenda kuwasha kwa jina la Bwana.
Mnauwasha?
Tunaenda kuwasha baba.
Mnauwasha?
Tunaenda kuwasha kwa jina la Yesu.
Makofi na vigelegele. Aya, mchukue ile kwanza ushakine. Tuketi, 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 tuketi. Makofi, makofi, makofi. Aya. Tungeweza, amen. Tungeweza kuita makanisa, nimeita makanisa ya mbali tu, ya karibu siwezi kuyaita, muda utoshi. Nimeita yale yaliyotoka mbali, wamelipa nauli kubwa mpaka kufika hapa. Ili wewe ujifunze, unayetoka hapa cha mchuzi unasema hapa ni mbali, jifunze kwa hawa. Mbali sana huko, wanalipa gharama kubwa lakini wapo. Sasa siku tutatakiwa sisi twende Dodoma. Kongamano litakuwa Dar es Salaam. Kongamano litakuwa Arusha. Tunatakiwa kwenda. Kwa hiyo ukiona watu wanalipa gharama na wewe unajiandaa kwamba nikihitajika Arusha nitaenda kwa jina la Yesu. Watu wa Uvira, mchungaji wetu Uvira saizi ndio anafika Kibirizi kule Kigoma, na ametakiwa alipe chanjo, hajalipa chanjo, wamemweka ndani. Kwa hiyo ndio saizi tunahangaika namna ya kumtoa ili aendelee kuja. Yuko Kibirizi, ameanza safari tangu wiki iliyopita. Amepita Burundi wakamzuia, akarudi tena Kongo kuja na njia ya maji. Kasafiri usiku kucha, mchana amefika jioni ya jana, kalala, leo anataka kuvuka, chanjo huko nako Mizengwe. Mpaka saizi yuko Kibirizi Kigoma. Akija kufika huku atafika kesho saa 12. Kongamano lime, wengine mshafika nyumbani zamani. Kwa hiyo alikuwa ametia bidii kweli na mke wake walikuwa wafike kwenye semina hii. Lakini kwa ajili ya COVID wamezuiwa, Canada wamezuiwa, Australia wamezuiwa, Amerika wamezuiwa, Kenya wamezuiwa, kuna wachungaji wetu Kenya, Burundi, kokote huko wamezuiwa. Lakini nafikiri kufika mwakani COVID itakuwa ni closed chapter, wote tutakutana hapa kimataifa katika jina la Yesu. Basi tumefungua makanisa sehemu nyingine, nikikutaja mchungaji unakuja mbele. Julius Moses Chabalisa njoo. Nestori M Kunyaranyara, huyo atakwenda Bunda.
Bunda tayari tuna kanisa Kunyaranyara, anaenda Bunda. Huyu anakwenda Chabalisa, huyu anakwenda Bunda. Tayari pale kuna watendakazi pale Bunda Msoma. Elia Godfrey yeye atakwenda Buchosa Sengerema. Njoo Elia. Anakwenda Sengerema. Gilbert Reveriani anakwenda Akajiji, njoo mbele. Optitus Onesmo anakwenda Ntare, njoo mbele. Fidelis Kalilanya Kakakilanya anakwenda Mturage Bukaisho huko Bumbire. Unakuja na mke wako kama yupo. Kennedy Mahela anakwenda Rwenkorongo Kyerwa. Emmanuel Stanislaus anakwenda Bulembokona. Josephat Pangras Bubale. Frugens Kavula Rwenkorongo. Rwenkorongo hii itakuwa ya Rwenkorongo ya wapi? Bushangaro. Imori Olizoni Marwa Kibaha ndio huyu tumeshamleta mbele. Suzana Josephat Kibingo. Deus Damas Nsunga. Petro Yohana Kayombo Mbeya tayari yuko mbele. Edward Shayo atakwenda Babati, njoo mbele. Piga makofi sasa. Haya. Sasa hii ndio timu mpya ambayo tumeitengeneza kwenye semina hii, wanaenda kuwasha. Mwakani nao wanakuja na watu. Hapa patatutosha kweli? Nauliza, patatosha hapa? Achana na habari ya njaa. Mchungaji gani asiye, mchungaji nani, muumini gani ambaye hajui kufunga? Achana na habari ya njaa, sasa hizi tuko rohoni. Nauliza, patatosha hapa? Hawa nao tunawekea mikono. Piga magoti. Kaa na mke wako. Haya, maskofu njoo mwekee mikono, tunawekea mikono wa watu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu, wabariki watu hawa. Karama za Bwana zifanye kazi kwao katika viwango vingine. Hata yule ambaye alikuwa anaonekana hafai machoni pa watu, watu washangae, Sauli kapata wapi nguvu hii? Waliokuwa wanamshangaa Sauli muuaji, hatimaye awe Paulo. Uwezo wa Bwana, karama za Bwana zifanye kazi katikati yao. Anayewabariki abarikiwe, anayewalaani Bwana awape kufanya makuu katika jina la Yesu. Awape kutenda makuu katika jina la Yesu. Awape, awabadilishe kwa jina la Yesu. Bwana akupe yale, akupe manono ya mji wako. Manono ya Babati yawe ya kwako, manono ya Kibaha yawe ya kwako, manono ya Mbeya yawe ya kwenu, manono ya Kibingo yawe ya kwako. Kila adui zenu wawe ni adui za Bwana. Bwana wafunike na kuwabariki. Uwezo usio wa kawaida upenye kwenu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aingize vitu vipya, aingize baraka mpya, awabadilishe mkaifanye kazi hii hata saa ya kufa kwenu katika jina la Yesu. Sema amen kanisa. Najua kambi ya upande wa pili wanalia, kambi ya Yesu tunashangilia. Ndio maaskofu tukae pale, sisi wengine turudi kwenye viti vyetu. Babati moto tunauwasha.
Haya. Ukiona ushangilii ujue uko kambi nyingine. Lakini kambi hii sisi tunashangilia katika jina la Yesu. Mshike jirani yako muulize uko kambi gani wewe? Jumla ya vituo tutakavyokuwa navyo mpaka sasa ni 124. Wangapi tutaonana mwakani? Punga mkono wako juu. Punga, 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 punga juu mbele za Bwana. Huko nje punga mikono juu mbele za Bwana. Tutaonana Disemba. Tutaonana Disemba, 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 Disemba katika jina la Yesu. Sasa nataka niwafundishe somo fupi tu, mtanisikiliza? Tumuombe Bwana. Yesu, nakushukuru kwa sababu unakwenda kusema na watu hawa, hata wanaondoka na baraka hizi kutoka kwako katika jina la Yesu. Anayenisikia kwa YouTube, anayenisikia kwa radio, neno hili libadilishe kabisa maisha yake na mtazamo katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa kuyavua mavazi ya Sauli. Kuyavua mavazi ya Sauli. Kuyavua mavazi ya Sauli. Wana wa Israeli walipokuwa wanapigana vita na maadui zao, walipata changamoto kubwa walipopambana na Wafilisti. Wafilisti walikuwa warefu, wana nguvu, lakini walikuwa na shujaa mmoja anaitwa Goliath, ambaye alikuwa mrefu sana kama mti wa kujengea nyumba za udongo zile. Ni mrefu sana. Lakini licha ya urefu wake alikuwa shujaa wa vita. Alipigana vita nyingi akazishinda zote. Kwa hiyo ilipoandaliwa vita kuja kuwapiga wana wa Israeli, wana wa Israeli waliogopa sana. Wakawa wamejificha kwenye mashimo, wamekimbia, wanatetemeka. Kiongozi wa Wafilisti akasema, tusipigane vita tukaua watu wengi, maana vita inaua watu wengi. Tuchague tu mashujaa wawili, nyinyi mtupe mtu mmoja kutoka Israeli na sisi tunaye huyu Goliath. Kama mkitushinda sisi tuwe watumwa wenu, na kama nyinyi kama sisi tukiwashinda nyinyi muwe watumwa wetu. Kwa hiyo vita vikaandaliwa kutumia mashujaa wao. Katika kambi ya Wafilisti akaonekana mtu bora, shujaa, anaitwa Goliath wa Gathi. Kambi ya Israeli akuonekana mtu shujaa, wote walikuwa wanatetemeka, wanaogopa. Kwa hiyo akajitokeza kijana mmoja anaitwa Daudi, ambaye hakuwa vitani kabisa, lakini alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Akasikia watu wanahangaika na Goliath, akaingia kwenye kambi, akasikia maneno ya Goliath, anawatukana walokole wale, anawatukana majeshi ya Bwana. Akasema, huyu asiyetahiriwa anawezaje kutufanyia ufedhuli huu? Anawezaje kuitukana kambi ya Mungu hivi? Anawezaje mtu asiyetahiriwa, mtu wa taifa lingine, anawezaje kuleta fedheha hii kwetu sisi ambao tumeokoka? Nani watu wote wanatetemeka. Akasema, kama hakuna mtu jeshini ambaye ni shujaa, mimi nitaenda. Nitakwenda nimkabili kwa jina la Yesu. Nitakwenda nipambana naye kwa jina la Yesu. Akasema nitampiga na nitamuondolea kichwa chake kwa jina la Yesu. Watu wakamtazama Daudi alivyo mdogo, alivyo ambavyo hana uzoefu wa vita. Ukimpima Daudi na Sauli ni maji na mafuta. Lakini maneno ya Daudi ni makali, yana nguvu.
Watu wakamwambia Sauli mfalme, kuna mtu amesema anaweza kupigana na Goliath. Sauli akasema, nani huyo? Mbona simjui? Utafuta kwenye mafaili yote, Daudi hayumo. Utafuta kwa mashujaa, Daudi hayumo. Ajulikani, hana jina, afahamiki. Akamwambia, nendeni mkamlete. Kuja kumleta ni kijana kadogo. Akasema, mbona mnafanya mzaa nyinyi? Huyu mtu atampiga Goliath kweli? Anasema, ngoja tukuletee. Daudi mwenyewe akaja. Sauli akasema, wewe, you are too soft to fight Goliath. Ni kijana mdogo sana, huwezi kumpiga, ni Goliath wewe. Yule Daudi akasema, mimi nitampiga bila shaka. Sauli akasema haya, akamvalisha mavazi yake ya chuma, akampa mkuki. Daudi alipojaribu kwenda, kwa sababu hajawahi kuvivaa, vikawa vizito, akavivua. Sema amen. Akavivua. Akasema nitaenda na kombeo, nitaenda na kijiwe kidogo hiki, nitamkabili Goliath katika jina la Yesu. Akawaambia, hayo mavazi yenu ya kijeshi kaeni nayo nyinyi, alafu mimi nitakwenda na kombeo, mimi nitakwenda, sina upanga, lakini upanga alioshika Goliath nitamnyang'anya huo. Amen. Nitampiga kwa upanga huo. Akavua mavazi ya Sauli. Angalia Biblia kwanza. Biblia inasema katika Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17. Tunaona mahali pale neno la Mungu linasema kwamba akamkabili. Samueli wa kwanza sura 17 mstari ule wa 38, kufanya hadithi kuwa fupi. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo ya shaba kichwani, akamvika darii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu Daudi. Akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi. Tuseme wote, siwezi kwenda na vitu hivi. Rudia tena, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Tuseme wote, basi Daudi akavivua. Weka jina lako hapo. Ndio. Akaichukua fimbo yake mkononi mwake, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkabili Mfilisti, akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamkaribia Daudi na kumkaribia. Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau. Akafanya nini? Akamdharau, yakuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na nyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe umenijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana. Amen. Hebu tuseme, bali mimi nakujia kwa jina la Bwana. Ndiyo. Akamwambia, nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, uliowatukana. Siku ya leo Bwana atakutia mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Na jamii ya watu wote Wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita si ya Bwana, maana vita ni ya Bwana, naye ata mstari wa ngapi? Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni ya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkabili Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe lilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mikononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufua alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Na Wafilisti walipoona ya kwamba shujaa wao amekufa, wakatimua mbio. Leo mtumishi wa Mungu, unapomalizia semina hii, ukiondoka kama Daudi, utampiga Mfilisti anayekukabili kwenye kituo chako. Nataka nikwambie leo, ukisikia neno Mungu ukalielewa, magonjwa ulio nayo yatatimua mbio. Kansa itakimbia, ukimwi utakimbia, mapepo yatatoroka, maadui zako watakimbia, utamkata Mfilisti. Amen. Na sikiliza, siri ya Daudi kushinda ni ujasiri. Ujasiri tu. Wale walioshindwa akina Eliabu ni kukosa ujasiri. Lakini huyu kijana ni jasiri. Alipopewa mavazi akayakataa, akachukua kombeo tu akamwendea. Na yule Mfilisti alipomuona Daudi alimdharau, akasemaje? Sikiliza maneno ya Mfilisti. Akasema, njoo kwangu nitakuua. Alafu akasemaje? Nyama yako nitawapa mbwa. Maono ya Goliath yalikuwa madogo ya kuua mtu mmoja. Daudi maono yake anasema majeshi ya Wafilisti leo nitafanyaje? Anasema majeshi yote ya Wafilisti, sio kwamba ni Goliath tu. Alienda aliinclude Goliath na majeshi yake. Daudi alikuwa na maono makubwa kwamba anamuua huyu na kambi yake yote. Maneno yana sehemu katika kujenga. Maneno yana sehemu kwa askofu. Maneno yana sehemu kwa mchungaji. Ukiwa na maono madogo unazungumza kitoto kitoto tu. Lakini ukiwa na maono makubwa utasema Mfilisti anakufa na kambi yake inakufa pia. Ukitaka kushinda lazima maneno yako yawe na uwezo wa kuona mbele, kwamba nitajenga jengo kubwa hapa, kwamba nitakuwa na watu wengi hapa, kwamba nitakuwa na kwaya kubwa hapa, kwamba nitasimama katika mji huu, Dodoma yote imetiwa mikononi mwangu. Utasimama na kusema Dar es Salaam imetiwa mikononi mwangu. Utasimama na kusema dunia yote inatiwa mikononi mwangu. Ukimsikia pasta kama huyo, ujue ana maono, atashinda kweli. Lakini kambi ya Wafilisti, njoo kwangu nitakuwa leo, nitawapa mbwa nyama yako moja tu. Daudi, wewe nakuua na majeshi ya Wafilisti, mizoga yao italiwa na ndege wa angani. That is point number one. Number two, anasema ana upanga lakini alimpiga Mfilisti na kile alichokishika. Wanasema watu wa lugha ya Kagera, akukizamani akutezeke ikiokoite. Yaani anayekuzidi nguvu anakupiga na kile ulichoshika mkononi. Amen. Kwa hiyo unapoenda kufanya kazi, kwenda kufanya kazi ya Mungu mahali, kwenda kuongoza kanisa la nyumbani, wakati mwingine uhitaji, mtu anasema ninahitaji speaker, mwingine anasema ninahitaji hela, kazi ya Mungu inahitaji hela. Na nataka kuhubiri lakini hapa mchungaji sisi hatuna hela, wote ni maskini. Unajua mchungaji, hapa kijijini mazao haya yote ni ukame. Haya ni maneno ya mtu aliyechoka.
Kama bado ndani mwako unanguruma kama David, utajua hilo jengo analofanyia ibada ni la kwako, au watu walioko kwenye dini ni wa kwako. Utajua hela zote ambazo ziko hapa ni za kwangu, hata kama mataifa hajaokoka ni wa kwangu. Utamwambia Mungu hela iko mahali hapa. Huwezi kusema hivi kama njaa ya masaa mawili inakuhangaisha. Huwezi kusema hivi. Utakwenda Zanzibar, tunataka tumpeleke Mageta huko Zanzibar. Haleluya. Huwezi kwenda kukabili mahali kama bado unauoga, huwezi kuzungumza. Lakini ukisha Daudi anasema, anamwambia sina upanga, anachukua jiwe laini tu, anamshambulia, anamshinda. Upanga anaupata kwa Goliathi. Ela utaipata kijijini kwako hapo hapo. Vitambaa utavipata kijijini kwako hapo hapo. Nguo utazipata kwenye kituo chako. Spika utazipata kwenye kituo chako. Kila unachokihitaji kiko kituoni kwako. Walichoshika hao ndio cha kwako. Mungu aliwapa Waisraeli nchi ya Kanaani, ilikuwa imekaliwa na watu. Mungu anakupa kitu ambacho kimekaliwa na watu. Mungu anakupa waumini ambao wana madhehebu yao lakini wa kwako. Amen. Waumini wana madhehebu yao lakini Mungu anakupa hao. Aliwaambia Waisraeli, Wafilisti wale, Wayebusi, Wakanani, wa hivi ni wa kwenu, mtawapiga kwa makali ya upanga. Kwa hiyo na wale walioko kwenye dini kule hawajaokoka, wale ndio wa kwako. Amen. Kwa hiyo anakopa mshirika, anasema mchungaji usizimie moyo. Hata ukuta mchungaji amezubazubaa anaogopa, mwambie mchungaji usiogope. Mahali hapa tunakwenda kupata ushindi. Mahali hapa tunapeleka gari mbili. Mahali hapa tunaenda kupata ushindi katika jina la Yesu. Imani ikishuka huwezi kuzungumza haya. Huwezi kabisa. Utazungumza kama mwanakijiji tu. Huku niliko mchungaji hakuna hela. Huku niliko mchungaji pakame. Huku niliko wa watu wengi ni Waislamu. Huku niliko watu wengi wa visingizio vingi. Daudi hakutoa visingizio. Alimuona Goliath mrefu kuliko yeye, akasema njoo kwangu leo, dunia ijue kwamba Mungu haokoi kwa mkuki wala kwa upanga, bali kwa jina la Yesu. Alimuua akumuua. Alimuua akumuua. Lakini jambo lingine ambalo una noti pale, Sauli alikuwa na maneno machache akamaliza. Daudi akafululiza kusema, njoo kwangu majeshi nitayaua, nitayatia ndege wangani, njoo kwangu dunia nzima itajua kwamba Mungu haokoi kwa mkuki kwa upanga. Sauli akawa na sira tu maneno ni kama ngumi tu. Anakupiga, unafanya hivi, unapiga, unapiga hivi, unapiga hivi, kukuja kutamalaki kwenda na maji. Mchungaji lazima uwe na maneno mengi. Kiongozi wa zoni lazima uwe na maneno mengi. Kiongozi wa kwaya lazima uwe na maneno mengi. Uambie watu wasizimie moyo mtu awaye yote mahali hapa. Mungu ametupa watu wote unaowaona wale ni wa kwetu. Wakati unasema haya, wakati mwingine mko watu watano tu. Lakini mchungaji mliye naye ni tafu. Anasema piga makofi tunamwimbia Mungu aliye hai. Piga makofi Mungu aliye hai. Unakuta mchungaji ni tafu. Anasema Mungu, mahali hapo unapopaona tupo kwenye udongo, hatutakaa kwenye udongo hapa. Hapa kuna jengo, tutajenga mpaka kule. Tutajenga mpaka kule. Tutapita mpaka kule. Wale watu mnaowaona watakuja hapa. Yesu wa kweli yuko hapa. Mimi ndio nimebeba sanduku la Bwana. Mimi ndio naifundisha kweli mahali hapa. Shetani hapa sikuwa na watu. Hawa watu ni wa kwangu. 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 Chukua watu wa Bunda. Chukua watu wa Musoma. Chukua watu wa kijiji chako. Chukua watu wa Kanogo. Chukua watu wa Kanogo. Chukua, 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 chukua katika jina la Yesu. Keti kidogo. Ndugu zangu, mnaona sisi tumejenga hapa, tulijenga kwa imani. Tulikuwa tunatamka maneno Kishao ni ya kwetu. Hatuwezi kuruhusu Kishao iitwe ya wachawi, Tunataka Kishao iitwe ya watumishi wa Bwana. Tunayasema hayo miaka 10 kabla, lakini tulitamka. Hiki unachokiona kwamba tutaenda Ulaya, tutapiga hiyo dunia, tulitamka migombani huko. Leo tunaipiga dunia nzima, tunafungua makanisa. Lakini tulisema kwa imani. Unachokiona leo tuna waumini hivi. Tulianza wawili, mimi na mke wangu, lakini tulizungumza maneno ya imani. Leo hii unaona pamejaa mpaka tunazaa matawi nje. Mungu anampa mtu kitu mwenye kujiamini, mwenye maneno mengi, mwenye ujasiri. Akamwambia Goliath, leo nitakata kichwa chako. Unakata kichwa, huna upanga, lakini una imani. Nikipata mapasta hapa wenye imani. Usiogope hata kama kuna mizimu, kuna waganga wa kienyeji. Mizimu ndio kitu gani? You are so powerful man of God. Amen. Yesu aliye upande wetu ana nguvu. Nasema Yesu ana nguvu. Ukirudi hapa usirudi kama mnyonge. Unarudi unamwambia Nyakibimbili limeshuka kama Daudi. Amen. Amen. Unakwenda Shinyanga unasema nimeshuka kama Daudi mahali hapa. Goliath aliyoko hapa leo anakatwa kichwa. Anakatwa kichwa. Anakatwa kichwa. Anakatwa kichwa. Kata. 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 Pasua. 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 Katika jina la Yesu. Tuketi. Unajua Mungu anakupa vile ulivyo. Mungu akiona una maono, hawezi kukupa vitu vya ziada. Akiona unatemeka juu ya magonjwa, hawezi kukupa uzima. Jambo la mwisho, Sauli akamvika Daudi mavazi. Daudi akayavua. Alipoyavua ndio akapata nguvu ya kumshinda nani? Lakini Musa alipoitwa na Mungu, Mungu akamwambia vua viatu. Amen. Huwezi kushinda kama bado una viatu hivyo. Vua viatu. Akavivua. Akapewa maono na Mungu. Huwezi kupewa maono na Mungu kuwa mchungaji kama bado una dhambi. Huwezi kushinda adui yako, huwezi kushinda magonjwa, ukimwi, kansa, mafarakano, mapepo, majini kama bado una mavazi ya Sauli. Lazima uyavue. Amen. Kwa hiyo ukitaka kupona, vua mavazi hayo. Kama bado una mawigi, yavue. Kama bado unaweka lipstick, vua. Kama una makeup, vua. Kama bado una dhambi, zivue. Lakini mtu anataka na mavazi ya Sauli kwamba atampiga ni Goliath, atakupiga. Yavue kwanza. Amen. Amen. Kama bado unasema uongo, uvue. Kama utoi zaka, huwezi kumshinda adui yako. Wengi wanaomba ushindi na mavazi ya Sauli. Huwezi kwenda. Unaiba zaka, lakini Bwana niponye, Bwana nifungue. Mungu akiona bado na mavazi ya Sauli, anakusubiri mpaka uyavue. Mtu anaomba Bwana nisaidie, nataka ndugu zangu wapone, au ndugu zako bado wana mavazi ya wanaponaje? Wayavue kwanza. Amen. Ukishayavua unakuwa mwepesi. Ukishayavua unamkabili Goliath. Unamkabili Goliath. Amen. Amen. Utayavua leo. Utayavua leo. Utayavua leo. Huwezi kushinda kama bado ni mwoga. Sauli mavazi yake ni ya woga, yuko tu kitandani anaogopa. Lakini kijana David akaja akasema, huyu asiyetahiriwa huyu leo namkata kichwa chake. Huyu mavazi aliyavua. Na wewe ukiyavua leo, nataka nikwambie, ukirudi kituoni kwako, utarudi hapa, tutakupandisha mbele kama ushuhuda.
Kwamba huyu alikuja na watu 200 leo anakosta. Ujue amevua nini? Mavazi ya Sauli. Ukiwa na washirika wana mavazi ya Sauli, amwendi. Kila kitu kinakwama, mavazi ni mazito. Ukiombea kutoa shida, kuomba shida, kufunga shida, kila kitu shida, mkesha shida. Wana mavazi ya Sauli. Wako kanisani lakini ni wazito. Mchungaji inabidi usiendelee na ibada. Kwanza hakikisha kila mtu amevua, waambieni vueni mavazi hayo. Ukiwa watu ni wepesi, wanapiga makofi kanisani, wako watano lakini kwa. Amen. Kumbe nyinyi kweli hamna mavazi ya Sauli. Lakini umoto ukiuonyesha kule kwa mchungaji wako kule, nataka nikwambie Kanogo itapinduliwa, Businde itapinduliwa, Mutukura itapinduliwa. Kwa hiyo ukiwa unaimba kule na mchungaji wako, ukija hapa kile unachokiimba kule ndio utakionyesha hapa. Lakini ikiwa kwa mchungaji wako umezubaa kama mchuzi wa dagaa, na hapa ni hivyo, utafikiri bata ana mdondo. Yaani mikono ni ya Sauli, hata kuimba haimbi, yuko tu namna hii. Akijaribu sana, haleluya. Ana mavazi ya nani? Lakini mikono miepesi utaona watu wanaomba, wanapiga makofi kwa nguvu. Haleluya. Utaona kama mtu amevua mavazi ya Sauli. Unajua tukitoka duniani wenye dhambi, hayo ni mavazi ya nani? Unaenda kwenye dini zote, hawezi kupiga makofi, hawaimbi, wanakaa kama mabosi, kama kina Sauli. Wanaambia mchungaji, angalia saa hapo juu, ni saa ngapi? Wameleta saa, wameziweka kanisani ili kumhimiza mchungaji atoke. Kanisa lote ni kina Sauli. Ukishavua mavazi, saa kanisani ondoa. Mwache Roho Mtakatifu atamalaki. Mwache Roho Mtakatifu atamalaki. Mwache Roho Mtakatifu aende. Mwache Roho Mtakatifu apenye. Amen. Ukiwa na mavazi ya Sauli unakuwa mzito. Wengine akiitwa maaskofu wanakuwa wana mavazi ya Sauli. Wachungaji wana mavazi ya washirika, hata kunyanyuka tu ni shida kwa sababu miguu yote ni ya Sauli. Lakini wale walioyavua wanasimama na kusema tunapokea leo. Amen. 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 Utampiga ni Goliath leo. Utampiga ni Goliath leo. Utamkata Goliath leo. Utamkata leo. Utamkata leo. Utamkata leo. Utamkata leo. Chukua upanga. Chukua upanga. Chukua upanga. Chukua upanga. Chukua upanga. Chukua upanga. Akatwe. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Magonjwa, mapepo, subiani, utasa, ukimwi, COVID, kata, kata, pasua, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Dodoma, Singida, Moshi, Arusha, Kibogoizi, Nyakibimbili, Katera, Kaisho, Kishojo, Rwambale, Bumbire, Nshamba, Kilindi, pasua, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanyaga Goliath, kanyaga, kanyaga Goliath, Goliath, mapepo, majini, mapepo, utasa, kanyaga, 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 mapepo ya Moshi, mapepo ya Dodoma, mapepo ya Kilindi, mapepo ya Tanga, mapepo ya Mbeya, mapepo ya Kibaha, kanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, majini, mapepo, upinzani, udhaifu, uoga, kurudi nyuma, kanyaga, mawigi, urembo, makeup, kanyaga, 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 kanyaga. Endelea kukanyaga. Wafilisti wanatimua mbio, Wafilisti wanaondoka, Wafilisti wanakimbia, wanaona kishindo, wanakimbia, wanaondoka, wanakimbia. Kabla hujaingia wanakuona.
Kanyaga. Kanyaga. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe shujaa. Wewe shujaa kama Daudi. Wewe shujaa kama Daudi. Hao hao. Hao hao. Wafilisti wanatoroka, wanakimbia kwa jina la Yesu. Hawakanyage, hawakanyaga, na wakanyaga. Pewa mamlaka kama shujaa katika Luka sura ya 10 kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Huyo shetani wewe usiwahurumie Wayahudi, Wafilisti, pale Kilindi, pale Dodoma, pale Arusha, Sumbawanga na Kigoma, wewe kwa jina la Yesu.
Amerika, Ulaya, Uingereza, Canada, Australia, Uarabuni, Qatar, Muscat, Saudi Arabia, Oman, Idaho, Boston, Illinois, Iowa, Chicago, New York, Buffalo, South Dakota, Tennessee, Kanyaga, Idaho, Kanyaga, Kentucky, Kentucky, Kanyaga, Alaska, Illinois, Shetani anakimbia, majeshi yake yanaondoka, kishindo kinamwogopesha, kishindo kinamwogopesha, kishindo kinamkimbiza. Hey. Jeshi la Bwana hilo, mapepo na majini ya kishao, mapepo na machawi ya kishao, majini na mapepo ya kishao, mapepo ya Kayango Murushaka, yanapatapata.
Yanakatwa. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Canada, Quebec, Vancouver, Melbourne, Amsterdam, Ujerumani, Uingereza, Belgium, Kanyaga, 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 kanyaga majini. Kanyaga, kanyaga, kanyaga mapepo. Kanyaga, kanyaga, kanyaga magonjwa. Shetani anakandamizwa kichwa. Daudi akamkandamiza, akamkanyaga juu ya kichwa. Daudi akamkanyaga juu ya kichwa, akakata kichwa chake, akaondoa kichwa chake. Katika jina la Yesu. Makofi ya juu, makofi ya juu. Piga, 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 piga makofi ya juu. Amashi juru, amashi juru, amashi juru. Amashi juru. Piga, piga, piga makofi mbele za Bwana. Piga makofi mbele za Yesu. Tumeondoka na ushindi kambini. Tumeondoka na ushindi kambini. Tumeondoka na ushindi kambini. Hizi ni kelele za kishindo cha ushindi. Kelele za ushindi. Mfilisti anaogopa. Wachawi wameogopa. Wanasema makelele ni ya wapi hayo? Ni ya watu wanaomfurahia Yesu. Ni ya watu waliopata ushindi. Ushindi kwenye kambi ya Israeli. Ushindi kwenye kambi ya Israeli. Ushindi kwa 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 kambi. Endelea kupiga makofi ya juu. Amashejuru. Amashejuru. Amashimesh kumami. Amashmash kumami. Amashimesh kumami. Yesu. Yesu. Katika jina la Yesu. Unaona, ulipovua mavazi umekuwa mwepesi, lakini ulikuwa na mavazi umekaa kwenye kiti mzito. Na wengine saizi magonjwa yao yametoweka kabisa, yote yameondoka. Wengine Mfilisti Goliath ameshakufa kwao, ameshakufa kituoni kwako, unaenda kukata kichwa tu. Amen. Komera mashi kumwami.
Amashmesh, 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 amashejuru, amashejuru, amashejuru. Eh, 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 eh. Katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Weka juu mikono yako. Bwana Yesu, asante kwa ibada hii. Hebu sema maneno haya. Bwana Yesu, asante kwa semina hii. Asante kwa uponyaji. Na upokea kwa imani. Nimepona kiroho, nimepona kimwili. Asante kwa ushindi. Asante kwa ushindi. Nimeshinda kwa kombeo, kwa jiwe, nimemkata Mfilisti. Asante kwa ushindi. Naamini yote niliyoyaomba tangu siku ya kwanza mpaka leo ni ya kwangu. Napokea, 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 napokea katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea pesa, pokea uzima, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ongezeko, pokea baraka, pokea uzima, pokea uponyaji. Yesu akupe. Pokea, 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 pokea maskofu, pokea maskofu, pokea wachungaji, pokea wanakwaya, pokea katika jina la Yesu. Ndio. Weka mikono yako juu tena. Watu hawa Yesu wanapotawanyika watangulie. Pepo la ajali lishindwe. Pepo la mauti lishindwe. Tunatisha fikra za shetani zisipate nafasi juu ya watu hawa. Watu hawa warudi makwao wakiwa na amani na salimini kabisa. Adui zao awe ni adui yako. Anayewagusa aguse mboni ya jicho lako. Yeye anayewalani, mkono wa Bwana ukubariki. Miujiza mingine ukaione njiani. Baraka za Bwana zikukute nyumbani kwako. Upokee pesa, upokee tenda, upokee mtaji. Mungu akupe akili ya biashara. Mungu akupe akili ya kufungua kanisa. Mungu akupe ongezeko la kanisa, ongezeko la kwaya, ongezeko la washirika. Pokea. Mkono wa Bwana ukupe maarifa na kiu ya kumtafuta Yesu. Kama ulivyotia bidii kwenda Ulaya, utie bidii uende mbinguni. Kama ulivyotia bidii kuja kwenye semina, utie bidii uende mbinguni. Mawazo yako kuanzia leo yawe ya mbinguni tu. Ukauone uso wa Bwana, ukauone uso wa Musa, hata rehema na kweli zisifarakane nawe. Roho ya kurudi nyuma ishindwe. Roho ya kukata tamaa ishindwe. Mungu abariki watoto wako uliowacha nyumbani. Abariki mifugo yako, abariki kazi za mikono yako, abariki watoto wako walioko mashuleni. Mungu abariki kituo chako, abariki washirika uliowaacha kule. Wote kwa imani wafufuke. Hata aliyekufa afufuke. Nguvu ya ufufuo ipenye huko kwenu. Hata Bwana ukarejeshe mrejesho kwamba baba askofu, mambo ni makubwa huko. Tusikie habari njema, tusikie harufu ya kupendeza. Mkono wa Bwana ukutangulie kila uendako, uwapige maadui zako katika jina la Yesu. Wale walioacha uchawi, Bwana wafunike. Hata wale wakifuata kutaka kupaa tena ishindikane.
Watu hawa wakakutumikie, vijana hawa uwarudishe kwako, wapone akina mama hawa, wawe watendakazi badala ya kuwa watendakazi wa ibilisi. Tumempokonya mikononi mwake. Achia watu hawa, achia watu hawa katika jina la Yesu. Piga makofi, sema amen. Amen. Tunaachana. Nimesema nimewaombea muda wote huo wa siku 5. Msiache kuniombea. Nyinyi miezi yote msiache. Kazi ni ngumu kuongoza. Tunacho kibarua kikubwa sana. Tunayo dunia nzima. Unaweza usione sana, lakini Mungu ametia. Tuna kazi kubwa. Yako magumu yanatukabili mbele. Iko mimba inatukabili mbele. Iko michongoma, ziko lawama za watu, yako maneno ya watu yanatukabili. Bila maombi yako siwezi kwenda. Wewe ukiniombea askofu, ukiniombea mchungaji, nahitaji maombi yenu sana. Napiga magoti hapa tena, mniombee. Paza sauti yako, momba juu ya askofu, Bwana ampe, aondoe kiburi ndani mwake, ampe karama, ampe maono. Niombeeni, niombeeni, niombeeni. Mwambie Bwana anifunike. Mnaonisikia kwa YouTube, niombeeni. Bwana aende na mimi. Mimi sio mwema kuliko walionitangulia. Mimi sio mwema kuliko baba zangu. Mniombee. Mwambie Yesu anifunike. Mnaonitazama kutoka Muscat, Buffalo, Idaho, Kentucky, mnaniangalia kutoka Tennessee, niombeeni. Mwambieni Bwana anifunike dhidi ya maadui. Mwambieni Bwana anyonye kiburi kwangu, anifanye mtumwa, nisiwe mtawala, niwe kiongozi. Mwambie Bwana anifanye mtumwa, nisiwe mtawala. Oh, Yesu nisaidie. Mwambie Bwana aweke hekima nijue kuingia na kutoka. Bwana aweke hekima nijue kuingia na kutoka mbele za Bwana.
Kinyume na kazi za giza. Tumwambie shetani, mipango yako juu ya Askofu Robert tunaisambaratisha. Mipango yako juu ya Stella Robert tunaisambaratisha. Mipango yako juu ya familia yake tunaisambaratisha. Mwambie shetani huwezi. Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Wanangu nawapenda, niombeeni. Mlaki yuko wapi? Mlaki? Mlaki yuko wapi? Bwana awatangulie katika safari yenu. Kwa heri ya kuonana mwakani, mwaka huu mwezi wa 12.
Unaweza Bwana, unaweza Yesu, haleluya. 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 Basi niseme nini juu ya uwezo wako? Mimi niseme nini juu ya nguvu zako? Basi niseme nini juu ya uwezo wako? Basi niseme nini Baba juu ya nguvu zako? Asubuhi, mchana, jioni unaweza we, kwenye jua, mvua, upepo unaweza Baba. Asubuhi, mchana, jioni unaweza Baba, kwenye jua, mvua, upepo unaweza wewe Baba, hakuna kama wewe. Sijui niseme neno gani, ila naona kweli unaweza, ila naona unaweza Baba, unaweza Masia, unaweza Yesu, unaweza, unaweza. Yaliyoshindikana wewe waweza, haleluya. Tusiyoyaweza wewe waweza, haleluya. Yaliyo magumu kwetu